Ya NBC, lakini pia mnashiriki klabu bingwa wa kimataifa, mmejipangaje?
Tusubiri kwanza tumalize ligi alafu baada ya pre-season tunaweza tukaanza kuzungumzia msimu unaokuja. Yaani leo tu huwezi kuanza kuzungumzia msimu unaokuja. Yaani wewe niulize tu mimi siku nimetoka kwenye ndoa unaweza kunipangia, unaweza kuniuliza habari za watoto na nini na nini. Subiri kwanza watu waseme ndoa ijibu sijui nini. Kwa hiyo subiri kidogo tu relax. Kama tumenenepa hivi tuendelee kunenepa kidogo, tuanze pre-season, tuyaone maandalizi yetu, afu ndio tunaweza tukacomment kuhusu msimu unaokuja. Sasa hivi kwanza acha tusherehekee ubingwa. Bado hatujakabidhiwa cheki ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara milioni 100 kutoka NBC. Sherehe zinakuja, waandishi mtakuja kukava. Cheki ya zawadi kutoka kwa mwenye maudhui ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara Azam Media milioni 500. Waandishi mtakuja kushuhudia wakati tukikabidhiwa cheki. Celebrations zinaendelea. Alafu tuna Azam Sports Federation Cup, kikosi kinaondoka kesho kuelekea jijini Arusha. Saa hizi baadhi ya team advance, tunasema advance team inaondoka usiku huu kuelekea Arusha kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, mambo ya hoteli na mambo mengine. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kuchukua FA, alafu baada ya hapo tunaweza tukaanza kuzungumzia vitu vingine vidogo vidogo kuelekea sasa msimu unaokuja.
Hamu ya mashabiki wengi leo hii walitaka kushuhudia mnaongeza kitu kingine ndani ya Yanga, kumshuhudia Mayele anachukua kiatu cha mfungaji bora, lakini haijawa hivyo. Na mashabiki wengi wametoka kinyonge sana. Nadhani ni halali kwao kuanza kulaumu kwamba pengine kwa nini Mayele hajafunga.
Kwanza sijaona shabiki wa Yanga aliyolaumu.
Wameongea wa baadhi ya mashabiki,
Hawana akili. Kama kuna shabiki kaongea hivyo hana akili. Mimi ninachoweza kukwambia ni kwamba shabiki wa Yanga ambaye anajitambua, kwanza tunatakiwa tumshukuru sana Mayele. Magoli yake 16 yametuwezesha sisi kuchukua ubingwa. Umeelewa? Hilo moja. Lakini pia hatupaswi kuwa wanyonge wala kujuta. Mayele amefunga magoli 4 yamekataliwa kwenye Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ikiwemo la leo.
likiwemo la leo.
Magoli 4 denied goals. Mengine yalikuwa magoli halali kabisa. Na kama unakumbuka waamuzi walichukuliwa hatua kutokana na kukataa magoli na sisi kulalamika. Umeelewa? Kwa hakuna kama shabiki anazungumza basi nao shabiki ambao wanataka tu publicity kwenye media, na hao tunasema ni mashabiki maandazi. Shabiki wa kweli wa Yanga leo anatakiwa atoke kifua mbele, ampongeze Mayele, ampongeze kila mmoja, na akaye akijua kwamba pamoja na yote mambo mengi anayapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mayele haikuwa riziki yake safari hii kuchukua mfungaji bora, lakini kwetu sisi ni mfungaji bora na utaendelea kuthamini kile alichokifanya kama Young Africans.
Moja ya vitu vyenu, mipango yenu ni kubeba kila kitu msimu huu, isipokuwa tu Mapinduzi ambayo tayari mlipoteza. Lakini Coastal Union nao wanaendelea kujipanga kule mkoani kwao Tanga na kuelekea huko fainali ya Arusha. Ugeni wa uwanja mnaokwenda kucheza, unadhani unaweza kuwa sababu yenyewe kuangusha? Na je, mmejipangaje kwa kabili mnaenda kwa kabili Coastal Union?
Sisi Tanzania hatuna uwanja ambao ni mgeni. Sisi tumeanza kucheza uwanja wa Sheikh Amri Abeid kabla ya Coastal Union, kabla hata ya timu zenyewe za Arusha pale. Wakati uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta unajengwa, viwanja vingi sana vya CCM hapa Tanzania vikijengwa, vikikamilika, Young Africans ndio ilikuwa timu ya kwanza kuitwa, kama ulikuwa hujui. Young Africans ndio ilikuwa timu ya kwanza kuitwa kwenda kuzindua uwanja kwa mechi ya kirafiki na kombaini ya mkoa husika. Uliza historia. Uliza, nenda Chama cha Mapinduzi kaulize. Ni uwanja gani wa Chama cha Mapinduzi ulizinduliwa, mechi ya uzinduzi haikucheza timu ya Yanga, unless ilikuwa ni mechi ya utangulizi, lakini mechi ya uzinduzi ilicheza Young Africans. Hiyo ni na kuhakikishia kwamba hiyo ilimaanisha kwamba sisi ndo wenyeji wa viwanja vyote vikubwa unavyovijua wewe hapa Tanzania.
Inaweza asili ndio kuitwa wenyewe wananchi, timu ya wananchi.
Sisi timu ya wananchi tangu tulipokuwa tunaanzishwa miaka hiyo 1920 ndio ilikuwa timu ya wananchi. Tulikuwa tunakusanyika wananchi kujadili mambo yetu, kucheza mpira na vitu kama hivyo.
Namna ambavyo sasa mnajipanga vipi kuhusiana na usajili? Aziz Ki, Bernard Morrison watakuwepo sehemu ya kikosi kwa upande wenu?
Nina uhakika 100% Aziz Ki atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga.
Kwa Bernard Morrison?
Bernard Morrison siwezi kumzungumzia, ni mchezaji ambaye ana mkataba na timu ya watu. Nyinyi waandishi inabidi muwe mnaelewa, mnaheshimu. Lazima muwe mna heshima. Hili ni swala la kimkataba. Morrison ana mkataba na timu yake ambayo hata hivyo ilishamrelease na ishamruhusu na ishamtakia kila la heri kwenye kwenda kutafuta maisha mapya. Lakini bado tunaheshimu ule mkataba kwa sababu haujaisha.
Sasa mimi afisa habari wa Yanga nianze kumzungumzia Bernard Morrison wa Simba? Kweli? Swala la Morrison inabidi mmuulize Morrison mwenyewe na timu yake. Lakini Aziz Ki, nadhani sasa hivi wachezaji wako mapumziko. Kama Kambole amekuja amesaini mkataba, amevuta mpunga, amerudi nyumbani kupumzika kwa sababu ya msimu. Atakuja tarehe 10 au 11 mwezi ujao kwa ajili ya kujiunga na wenzake kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda kwenye pre-season. Aziz Ki amemaliza ligi ya kule, hawezi tu kuja faster. Lakini kuna mtu alikwenda kule akaonana naye akasainishana mikataba kila kitu. Tunasubiri kwamba naye amalize walau wiki 2-3 za mapumziko. Relax awe na familia yake. Alafu atakuja. Akija tutamfanyia official release.
Kwa namna ambavyo
Mtamuona na atajiunga na wenzake kwenye utaratibu unaokuja. Kwa hiyo hayo naweza nikawaambia. Haya mengine ya kina Morrison ni sijui nani, sijui, tusubiri mpaka mwisho wa msimu au mwisho wa dirisha la usajili. Tutaona anakwenda wapi. Yupo na nyinyi kama waandishi mnaweza mkamtafuta. Yuko Mbezi Beach pale. Niwatajie mpaka location ya floor anapokaa.
Tunaelewa sija.
Mnaelewa? Mfuateni pale mkazungumze naye.
Labda kuna wengine tofauti na Aziz Ki.
Watakuwepo. Kama tushasema kwenye press conference, tunasajili wachezaji wanne tu. Tayari wawili hao tumekwisha onyesha kwamba mmoja tumekwisha mtangaza, mmoja tumekwisha ambia wa kwetu, bado hatujamtangaza rasmi kwa sababu tu ya shughuli mbalimbali. Mwingine yupo tayari Tanzania. Tunaendelea na mazungumzo naye.
Ni hapa hapa.
Sawa. Ni wa kimataifa nisema wanasema wa Tanzania na kwamba yupo Tanzania kusema wa hapa hapa tena ndugu yangu.
Yaani anatokea timu gani labda pengine Dodoso tu.
Ili hii iweje timu yake?
Watu.
Tutatangaza itakapokuwa tayari tumekamilisha. Kwa hiyo yupo hapa Tanzania tayari, unaona? Na anaendelea na mazoezi, anafanya mazoezi binafsi. Unaona, wakati akisubiri tarehe rasmi ya sisi kumrelease, kumtangaza, unaona bana. Na mwingine naye yupo kwenye ndege, yawezekana. Inawezekana yupo kwenye ndege, yawezekana akatua hapa akatua Kia, tukamalizana naye alafu tutasema.